Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Maono mengine kwa habari ya Kangi Lugola. Nimemwona Mheshimiwa Kangi Lugola amelala. Nikaona Mheshimiwa Kangi Lugola anasafiri nje ya nchi, anakwenda safari ya mbali. Na ndivyo Bwana akaniambia, ikiwa vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya uchunguzi juu yake, vinatakiwa vifanye uchunguzi Mheshimiwa Kangi Lugola akiwa chini ya ulinzi. Lakini tofauti na hapo, ninamuona Mheshimiwa Kangi Lugola anasafiri safari ya mbali bila vyombo vya ulinzi na usalama kufanikisha uchunguzi juu yake. Bwana akasema na mimi katika ndoto na maono, kama jinsi ambavyo Mungu aliniambia mwaka jana ule mwezi wa 9 juu ya mambo ambayo yatampata Mheshimiwa Kangi Lugola ndani ya mwezi wa kwanza, ambapo nilitoa unabii katikati ya vyombo vya habari na nikasema afuatayo, ya kwamba mwezi wa kwanza 2020 ni mwezi uliobeba uchungu juu ya Mheshimiwa Kangi Lugola. Mungu wangu ni Mungu wenye neema, ni Mungu wa ushahidi, ambao mambo hayo mwezi wa kwanza ulipofika, Mungu aliyatimiza maono na Mheshimiwa Kangi Lugola akawa si waziri tena wa mambo ya ndani. Lakini Mungu wa mbingu na nchi akaendelea kunifunulia mambo mbalimbali, na leo Mungu amenifunulia mambo ambayo yatamkuta Mheshimiwa Kangi Lugola, kwamba Kangi Lugola akiwa nimemwona akiwa amelala, lakini pia akiwa anasafiri safari ya mbali. Tafasiri yao naomba mtafasiri. Nimeona amelala, ametulia, lakini pia nimeona anasafiri safari ya mbali. Hivyo Mungu anavipa tahadhari au taarifa vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwa vinafanya uchunguzi juu yake na wote wanaohusika, basi wanatakiwa waweke chini ya ulinzi, uchunguzi wa ufanywe akiwa ndani. Tofauti na hapo, Mheshimiwa Kangi Lugola haonekani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.